Hello.
Halo,
Habari mkuu.
salama hali?
Salama, habari za kazi?
Naam,
Habari za kazi.
salama salama.
Samahani, sisi ni waandishi wa habari kutoka Tarime.
Ndio.
Tulipigiwa simu tukawa tumeenda Kibaga.
Naam,
Tumepigiwa simu tukawa tumeenda Kibaga
kwamba
kwamba Kibaga ni siku ya pili haina umeme kutokana na wizi wa nyaya kwenye transformer.
ndio.
Sasa tumejaribu kuhojiana na baadhi ya wananchi wa pale, kukosekana kwa umeme kule na shughuli kusimama kule, hawajapata jibu lolote.
Mm.
Ni nini ambacho kimejiri?
Mm.
Maanake Kibaga ni sehemu ambayo ina mchango mkubwa wa mapato ya halmashauri ya mji wa Tarime kutokana na umeme.
Naam,
Shida ni nini?
unasema
Nasema kutokana na tatizo ambalo limetokea Kibaga, tungetamani kufahamu ufafanuzi wa ule wizi wa nyaya na ni lini ambapo watapata umeme wakazi wa Kibaga.
sasa ufafanuzi kwamba watapata lini umeme, si mpaka tufanye maandalizi ya kutafuta. Zimeibiwa bila sikujua au sisi tumezitoa?
Ndio. Hamjazitoa, ndio maana nasema ni siku ya pili wao.
Ndio maana nasema sisi tunapambana sasa hivi kuweza kurudisha. Kwa hiyo kwa sababu hatukuwa nazo, lazima tuende tukazitafute zilipo ili tuweze kurejesha huduma. Umeelewa?
Inaweza ikachukua muda gani? Labda tuwape hope wakazi wa Kibaga.
Siku mbili, yaani kuanzia kesho ndio kuanza kurestore kama tukifanikiwa kupata hizo waya.
Na kwa mpaka sasa hivi nyaya ndio hazijapatikana.
Sasa wewe unafikiri tunakuwa nazo tu muda wote waya hizo ni waya huo mradi ulikuwa umeshaisha. Na hatuna kwamba eti kwamba tunaweka akiba vitu hicho huwa sio kwamba eti kwamba kinaisha kwamba ukifunga kina nani, ukifunga kimetulia. Sasa unakuja kukuibia mpaka una maandalizi ya kutafuta hicho mbadala wake.
Sasa meneja, tungetamani uweze kutupa labda jitihada za kuweza kuzuia hali hii isijitokeze, maana yake mnaweza mkaweka tena hali ikajirudia. Labda mmechukua jitihada gani?
Sisi tumetoka kwenye vyombo vya usalama. Sasa sisi tuna vyombo vya ulinzi kwamba tunalinda, au wananchi washiriki hapo wenyewe walinde, au vyombo vya usalama vifanye kazi yake.
Ndio.
Kwa sababu sisi hatuna jeshi, hatuna nini, hatuwezi kukaa kila tunasoma tunalinda kwamba eti mtu atakaa hapo tunamzuia, tutamzuiaje?
Labda ni nini wito wako kwa wakazi wa Kibaga ambao wamekumbwa na hili tatizo?
Walinde transformer, maana tuwasikiona mtu ambaye anakuja kuzunguka zunguka hapo amfahamu, au kama hata kama wanaona kama anafanya kazi TANESCO tutakuja kujitambulisha, wanatufahamu. TANESCO tuje na magari yetu na nini, tutakuwa tunafanya kazi, tunaeleweka. Na hata kama ni TANESCO unamshakia, nenda pale muulize, bwana ni nyie mnafanya. Wawe walinzi wazuri kwamba wanasogea kwamba anafanya kazi gani. Mtu anaona anakata. Sasa mtu kama anakata huyo si mharibifu?
Ndio. Na
Sababu hivi vitu viko kwao, ni mali yao na ni vyombo vya umma. Kwa hiyo lazima watushirikiane kwenye ulinzi.
sahihi kabisa. Na tumeona wamepita katika transformer zote. Zile nyaya wanapokata vile zina thamani kubwa au ni kwa ajili ya uharibifu tu?
Hawezi kufanya uharibifu tu, lazima zitakuwa na thamani. Ni nyaya zenye thamani. Kwa nini wewe hujui thamani ya kopa?
Okay.
Kopa ni waya ambao una thamani kubwa.
Okay.
Na ndio tunalinda, zina uwezo mkubwa wa kuweza kupitisha umeme. Kwa hiyo watu wanavitaka, kwa maana kwamba hata gharama yake sokoni zipo juu.
Sawa, mimi nikushukuru sana meneja. Labda kama una lolote la mwisho la kuambia wakazi wa Kibaga na Tarime.
Hapa wakati mimi nasema wakazi wa Kibaga na kote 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 ambako tunasoma zipo, tunaomba ushirikiano wa ulinzi wa hivyo vifaa, ni mali yao na zinawasaidia wao. Kama hivyo unavyoona kwamba Kibaga leo wamefika siku ya pili, sijui toka jana jioni, leo ni siku ya pili wameshindwa kupata huduma na watu zinasaidia kwenye maendeleo yao, lakini wameshindwa kupata kufanya hizo shughuli zao kwa sababu tu ya mtu tu mwenye tamaa chache anakuja kuiba hapo. Lakini tukishirikiana, kwa sababu sisi hatuwezi kuwepo mahali popote na hatuwezi kuwepo kwanza kwenye ulinzi, kwamba tuweka mlinzi kila sehemu sio rahisi. Tunasema ziko labda 300 na kitu, utaweka kila moja mlinzi hapo, utawezekana?
Sawa.
Si rahisi.
Mimi nikushukuru sana. Tungetamani kutambua majina yako halisi.
Mimi naitwa Engineer Matino Swalo.
Asante, tukushukuru sana.
Asante sana. Asante.